Sasa mwisho wa siku Mwenyezi Mungu anakunyanyua kwenye kaburi, anakutoa kwenye mwanandani, anakukalisha hapa, anaanza kukuuliza maswali. Ehe, fulani bin fulani, niambie habari zako, unaenda kuishije duniani? Huna habari yoyote, unajifanya umesahau. Mwenyezi Mungu anakuletea mfano wa skrini, anakukalisha hapa. Jinsi unavyokaa kwenye vikao, unajadili watu, unafitinisha watu, unawatuma watu waende kumfanyia mtu fulani jambo fulani, unafanya vitu vya haramu, basi Mwenyezi Mungu yeye atakunyanyua na atakuagiza kile ulichokifanya, kila kitu atakuletea hapa. Na kuomba tena mwanadamu, sikutishii, kifo kipo hapa. Kila siku nazika, kila siku mimi natoa vyombo kwa ajili ya kuwazika wenzangu, na mimi niko kwenye foleni na wewe umo kwenye foleni. Kila siku nasema fulani azikwe hapa, na mimi siku moja nitambua fulani azikwe hapa, mhifadhi naye azikwe hapa. Kwa nikuombe, sikutishii kifo. Hapo hapo ulipokaa katika kiti chako cha ofisini, hapo hapo ulipo katika kiti chako cha udereva, hapo hapo ulipo katika biashara zako, Israeli anatumwa hapo aje achukue roho yako. Hujaswali, hujatoa sadaka, hujatembelea mayatima, hujatembelea wajane, hujatoa sadaka aina yoyote. Huyo Israeli anakuja hapo, unategemea nini? Nikuombe sana mwanadamu, tutende mema kwenye hii dunia, tumtendee haki Mwenyezi Mungu, yeye ndo kila kitu. Na Mwenyezi Mungu anapenda kubembelezwa. Hujachelewa. Mimi na wewe kuachwa katika nafasi hii ni kwa sababu tu tumbembeleze Mwenyezi Mungu. Tukiona msiba mwenzetu amefariki, basi ni mawaidha tosha. Shehe wetu Uthman Maalim anatuambia kwamba umehama nyumba nyingi, lakini hii ndio nyumba yako ya mwisho. Unakubali hilo? Kama unalikubali hilo au kama ulikubali, basi siku moja ukifa utakutana na hapa. Nakushukuru kwa kunifuatilia, nashukuru kwa kutambua kwamba kifo kipo. Asante sana.